Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Utamaduni wa kujifukiza kwa kutumia aina mbalimbali ya mimea na miti si jambo jipya masikioni mwa watu, kwani awali mababu na mababu walitumia njia hii kujikinga na magonjwa mbalimbali. Siku za hivi karibuni, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli alitoa kauli akiwataka Watanzania kurudi nyuma na kuukumbuka utamaduni wao, lengo likiwa ni kukabiliana na ugonjwa wa homa kali ya mapafu Covid 19 unaosababishwa na virusi vya Corona. Tujikumbushe kauli ya Rais.
Tujitahidi kutumia njia nyingine za asili katika kupambana na magonjwa haya. Na hili ningeomba Wizara ya Afya mlisisitize zaidi, kama swala la kujifukizia. Na hiyo scientifically ni very clear, kwa sababu vapor inatoka vapor ya maji katika temperature ambayo ni above 100 degrees centigrade. Na huyo corona kwa sababu ni futa, atapasuka pasuka kwenye maji, kwenye vapor ambayo iko above 100 degrees centigrade. Kwa hiyo it is a scientific treatment. Wizara ya Afya waendelee kuifafanua ni namna gani swala la kujifukizia linasaidia kupunguza corona. Kama wale wa virus wako kwenye pua, kwenye mdomo, watayeyuka tu above 100 degrees centigrade. Hili nalo ni kitu muhimu.
Kauli hii ya kujifukiza pia ikatolewa na mbunge wa Muleba Kusini Profesa Anna Tibaijuka alipokuwa akichangia bungeni, akieleza umuhimu wa Watanzania kuanza kujifukiza wakitumia mimea ama miti mbalimbali kama njia ya kujikinga.
Jamii inahitaji survival strategies. Na survival strategy ni kusema sisi wenyewe tiba zetu mbadala ziko wapi za asilia. Hakuna jamii yoyote itakayokana kusubiri kifo. Lazima itaangalia kujihami. Kwa hiyo kama kweli mambo Mwenyezi Mungu asipopisha dude hili likatupisha mbali, tukafikia pale walipofika, ni lazima tuangalie makabila yetu mbalimbali yana mbinu mbalimbali za kukabiliana na homa za mapafu. COVID-19 kweli wanasema ni mpya, lakini sio mara ya kwanza kwa virusi kama hivi kutokea. Kufukuzia ni muhimu. Nimeangalia figures leo, Ghana sasa hivi wameshapona watu 33, wakati Holland hakuna hata mtu mmoja amepona, kwa sababu wao wanatumia, wamerudi kwenye mwarobaini, wanafukizia wagonjwa na wagonjwa wanapona.
Mwananchi Digital imemtafuta mkurugenzi wa utafiti wa tiba asili kutoka katika Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, Daktari Joseph Otieno, ambaye anaeleza historia ya tiba ya kujifukizia.
Kwa mazingira yetu ya Tanzania, hii tiba ya kufukizia ni tiba mojawapo kati ya tiba za waganga wetu wa asili. Na sisi tumekuwa tukifuatilia tu kwao. Hii tiba ya kufukizia mara nyingi inafanywa na wale waganga wenyewe. Unajua, katika tiba asili kuna waganga wenyewe wale wa vijijini ambao wamekulia katika sehemu ndiyo sehemu ya maisha yao, na kuna waganga wengi wa mjini ambao wamejifunza au kama wanaofanya kama biashara. Kwa hiyo hii mara nyingi haijawa na uchakachuaji sana, kwa sababu inafanywa na waganga wenyewe na ni kitu kinachofanyika sana. Na baadaye kwa sasa kwa maeneo ya kijijini inafanyika, sio hata kwa waganga tu, inafanyika hata kwenye familia nyingi, hasa kwa maradhi yanayohusisha mfumo wa hewa, kuziba pua, koo, kuwashwa koo, lakini pia kuumwa kichwa.
Daktari Otieno akataja aina mbalimbali za miti na mimea kama vile mchaichai na mkaratusi ambayo ni maarufu kwa ajili ya kujifukizia.
Kuna aina mbili za kivumbasi. Kuna kivumbasi kidogo ambayo ndiyo mashuhuri zaidi, Alafu kuna kivumbasi kikubwa au kwa jina la kisayansi tunaitwa Ocimum, wengine wanaita basili. Huo ni mashuhuri kwa sababu majani yake yana essential oil ambazo ukiweka kwenye maji ya moto yanabebwa na mvuke. Kwa hiyo ukivuta ukiwa umejifunika, inaingia kwenye mfumo wako wa upumuaji na kusafisha mfumo wako wa upumuaji. Eucalyptus pia majani yake yana aina ya mafuta au essential oil ambayo pia ukichemsha mafuta yake yanapanda na mvuke na inasaidia katika mfumo wa upumuaji kama ilivyo kivumbasi. Lakini watatu ambao pia ni mashuhuri inaitwa ni Cymbopogon au mchaichai. Cymbopogon yenyewe nayo inajulikana karibu duniani kote, nayo ni nzuri. Hata ukienda kwenye literature utakuta ina aina ya mafuta ambayo ni mazuri, wengine wanaweka hata kwenye chakula, wanaweka kwenye chai. Basi nayo ina aina ya mafuta essential oil ambazo huwa inapanda na mvuke wanatumia. Kunaweza kuwa na zingine nyingi, lakini hizi ndio popular. Alafu pia nachoweza kusema ni kwamba kama ambavyo nimeona kwenye clips nyingi, mtu anachanganya magome, anachanganya mizizi, anachanganya majani mengi. Katika tiba, kuweka majani mengi sana sio kwamba ndio inaongeza value. Wakati mwingine ukiweka mengi, huwa ile uwezo wa jani moja kutibu inaweza ikazuiwa na nyingine. Kwa hiyo watu napendekeza angalau mawili, matatu au moja.
Daktari Otieno akaeleza namna nzuri ya kujifukizia, huku akiwataka Watanzania kutobeza tiba hiyo, kwani inasaidia kutibu maradhi mbalimbali yanayotokana na hewa.
Kwa mtu ambaye ni mzima, kama akifanya asubuhi, labda anapata labda kinywaji asubuhi na jioni wakati ametoka kazini, sio mbaya. Lakini kwa ambaye ameshakuwa mgonjwa, inabidi afanye mara tatu. Na kwa kila anapofanya, kwa sababu anafanya kama tiba, inafaa iwe dakika 5 hadi dakika 10 kulingana na uwezo wa mtu wa kuvumilia. Kwa wakati huu na hali tuliyokuwa nayo, tungeshauri kwamba hata kama mtu ajisikii kuumwa afanye hivyo. Kwa sababu gani? Kuna watu ambao ni asymptomatic, ambao wanatembea kumbe wameshaathirika ila hawajui. Kwa mfano, kwa vile ni vitu tu vya kawaida na hata si lazima kujifukia kwa kujifunika kama wanavyojifunika wengine. Ukichukua maji ya moto ukaweka hii mimea, kwa mfano ule mchaichai ukaweka, ule mvuke unaotoka unakunywa kwa kuvuta ule mvuke kwa pua, unajua pia unajifukizia. Katika tiba ya corona kwa mfano, unajua kinachofanyika sana ni kuimarisha tu kinga ya mwili. Na kinga ya mwili inakuja baada ya mifumo ya mwili kuwa sawa.
Kwa upande wao, wataalamu wa tiba asili waliozungumza na Mwananchi Digital wakaeleza kufurahishwa kwao na kauli ya Rais, ikiwa ni pamoja na kutoa mifano mbalimbali ya mimea itakayowasaidia wananchi kujilinda na maradhi.
Tutumie chakula chetu kiwe ni dawa, na nikizungumzia chakula nazungumzia mimea, na mimea yetu ndio inatufanya tuwe na afya njema. Kutokana na hilo, nadhani kabisa kwamba tunaweza tukapambana na adui wa aina yoyote, japokuwa kwamba sasa hivi kuna adui ambaye ameingia. Adui anajitahidi sana kuweza kushambulia, lakini na hakika kupitia mimea yetu upo uwezekano mkubwa wa kuweza kumshinda.
Mwanzo tulikuwa watoto wakisumbuliwa sana na polio. Hiyo dawa iliyotajwa mwarobaini imesaidia watoto wengi sana, hata mimi mwenyewe pia binafsi imenisaidia. Mwarobaini na mchunga ukichanganywa, ikatengenezwa nyungu, ikachemka bila kutoa hewa, halafu ile nyungu ikafunuliwa, watu wakajifusha ule moshi wake, ule mvuke wake, Unaweza utautumia kwa kujifusha, halafu utautumia kwa kunywa na kuoga.
Ukichukua mwarobaini ambayo unafahamika vizuri, ukichukua mwarobaini ni mzuri sana kwenye swala zima kujifukiza, lakini pia ukichukua majani ya mbaazi, majani ya mbaazi nayo yanasaidia sana, yana ni mazuri kwenye swala la kujifukiza. Lakini vile vile ukichukua mchaichai nadhani unafahamika ni mzuri kwenye kujifukiza, na vile vile ukichukua inaitwa mvuje, majani ya mvuje. Majani ya mvuje yana asili ya kunukia nukia, nayo ni mazuri sana kwenye swala zima la kujifukiza. Lakini ya tano, kama utachukua tumezungumzia majani aina tatu, lakini ya tano kama utachukua hata majani tunazungumzia mkunde kunde poli, majani yake yanakuwa mapana, uwe mkunde kunde kwa ukui sana, lakini una kawaida kutoa kunde kunde ndogo ndogo, mkunde kunde poli, lakini kwa majina ya kitaalamu wanaita mwingajini. Hii mimea ya aina tano kama utachemsha kujifukiza nyungu, inatumika sana na miaka mingi inatumika kwenye swala zima kuondoa homa, kuondoa changamoto ndogo ndogo ambazo zinazomsumbua mtu.
Tunamshauri mtu asiwe karibu sana, kwa sababu ule mvuke ukimuingia unaweza kumbabua ngozi. Na kawaida ya dawa inatakiwa ujifushe ndani ya dakika 40. Dakika 40 utatoka jasho jingi, jingi sana mwilini, na ile inafanya hata hivi vimelei vina nafasi ya hewa ya vimelei vya kwa ajili ya hewa, inasaidia mwili wa mwanadamu kupokea ile dawa ndani ya mwili na kutoa sumu mwilini.
Ni vizuri akawa anajifukiza kwa dakika 15, yani kitendo cha kujifukiza iwe dakika 15, au anaweza mfukishwaji yule ambaye yuko pembeni, au yeye kama yuko peke yake anaweza baada ya kujifukiza anaweza akahesabu 1 mpaka 100. Yani akihesabu 1 mpaka 100 inatosha. Unaenda tu kuhesabu 1 2 3 mpaka 100 inatosha, unatoa inatosha kwa siku hiyo mara hiyo ya kwanza. Kwa hiyo jioni yake unaweza ukafanya tena, ukarudia huo mchanganyiko tena, ukajifukiza tena, ukahesabu hivyo hivyo mpaka 100 unatoa. Kwa hiyo inasaidia sana kuondoa homa pia. Watu watasubiri mpaka wapate tatizo, lakini vyema watu waanze kujifukiza mapema kabla hawajaingia kwenye tatizo, kwa sababu ukijifukiza unaufanya mwili kuwa na nguvu, kwa sababu tishu za mwili zitakuwa zimefunguka, sumu nyingi itakuwa imetoka, kwa hiyo mwili utakuwa na uwezo wa kuweza kujitegemea dhidi ya wavamizi ambao wako nje.
Pamoja na hayo, baadhi ya wakazi wa mkoa wa Shinyanga na mkoa wa Kilimanjaro wamesema tiba asili zinasaidia watu kupona magonjwa mbalimbali. Wametaja baadhi ya magonjwa hayo kuwa ni surua na mapafu, wakieleza kuwa walikuwa wakitumia mafuta ya taa, ukwaju, maji ya moto na kujifukizia, na wengi walikuwa wakipona.
Naomba hii dawa zetu hizi za ugonjwa wetu uliokuja huu, hata wataalamu wanashindwa jinsi ya kutibu. Sasa mimi namuunga mkono huyu rais wetu jinsi alivyoongea ya kusema ya kwamba hivi tufanye dawa hizi za kienyeji za kuwa tunajifukiza fukiza, labda tutakuwa tunapata nafuu. Naona zamani tulikuwa tunajifukiza, hata ukiugua ili walikuwa wanaita lisela. Unaona walikuwa wanaweka haya madawa haya mayenza manini maukwaju, watu walikuwa wanapata nafuu, wanapona ili ugonjwa hilo kama ili lisela. Sasa na sisi ili ugonjwa liliokuja ili tunaomba labda tujaribu na miti shamba, labda itatusaidia. Mimi namuunga mkono huyu rais wetu kwa kuwa amesema ya kwamba tuwe tunafanya na hii miti shamba yetu, labda itatusaidia. Na mimi ndio naona hivyo vizuri sana alivyoongea rais wetu, na mimi naomba kweli tufanye hayo mambo ya kuwa tunajivukiza hayo madawa ya kienyeji, labda tutapona.
Unakata majani, unachemsha, unaweka kwenye sufuria, unachemsha majani mengi tu ya kila aina, unachanganya, chemsha kwenye sufuria, yanachemka. Unamchukua mtoto, unampakata hivi, unajifunika na shuka. Yale maji yakishachemka ukiyaepua tu, unampakata mtoto, unajifunika na shuka hivi, unamvua nguo kabisa hizi za juu, Pata ile joto, anatoa jasho hilo jasho, basi namtoa. Hata siku hizi 4 mtoto hata kama anasurua itatoka. Ndivyo tunavyofanya kule nyumbani. Ni homa ile ambayo haipungui kwa mtoto hata kama anasurua. Homa tu. Mwingine anashikwa na homa haiachi. Pigwa sindano haiachi. Basi mnamchukua hayo majani mnamfukiza.
Baada ya kauli ya Rais Daktari John Pombe Magufuli ya kuwataka wananchi waanze kujifukiza, baadhi ya Watanzania wameanza kuchukua hatua ya kujifukiza, lengo likiwa ni kujilinda na ugonjwa wa Covid-19, ambapo hadi sasa Watanzania 284 wanadaiwa kuambukizwa na ugonjwa huo. Peter Edson, Mwananchi Digital, Dar es Salaam.
Subscribe Mwananchi Digital.